Katika nchi ile ya utumwani. Basi ilifikia mahali ambapo sisi tutaanza kusoma pale ili ya kwamba uelewe ya kwamba Mungu akikufanya wewe kuwa kamungu kadogo katika dunia hii, ni mambo gani utayafanya wakati umejifahamu, umejijua vizuri, umejielewa ya kwamba Mungu amekufanya wewe kuwa kimungu kidogo, ama amekufanya Mungu mpaka, amekufanya Mungu Kenya, amekufanya Mungu uishi mahali hapa duniani ukimuwakilisha Mungu, ni mambo gani ambayo utayafanya? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wakati tunapokosa majukumu ambayo Mungu ametupea hapa duniani tukaweze kuyafanya, ndio pale unaweza ukaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu waliokombolewa, waliochaguliwa na Mungu na Bwana akawapa sababu ya wao kuishi na kulitangaza jina lake, wanapokosa hayo mambo, wanapokosa kufahamu, kunakuwa na shida mahali. Bwana asifiwe. Tusome Kutoka 4 kuanzia 15 17. Haraka haraka. Hapo ndio tutaanza kuelewa, tutaanza kujua mambo, kwa sababu Mungu alituchagua na akatufanya miungu ama Mungu hapa duniani. Wewe jinsi ulivyo umebeba Mungu.
Kutoka
15 hadi 17.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake.
Kwa sauti.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mikononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu anazungumza na Musa. Malizia 17.
Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
18.
18. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusini, niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa amerudi Musa kwa mkwewe, anamuomba ruhusa ya kwamba aende kwa amani, asiwe na kinyongo na mkwewe, baada ya kukaa naye muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko anasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa ya kwamba nawe utaweka maneno kinywani mwake. Alikuwa anazungumza habari ya Haruni ndugu yake. Baada ya kuwa Musa amenung'unika sana mbele za Mungu hadi hasira ya Bwana ikawaka, akamwambia, unamwona Haruni nduguyo, yeye anakuja kwako kukulaki, naye atakapokuona atafurahia, nawe utamwambia yote na kufanya ishara zote zile ambazo mimi nimekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele, anasema.
Haleluya! Sisi ambao ni walokole tulibarikiwa kumjua Mungu, naye Mungu akatutuma katika ulimwengu. Tunayo mambo ambayo tunahitaji kuyafanya, lakini lazima tufahamu ya kwamba Mungu alitufanya sisi kuwa miungu katika ulimwengu ili ulimwengu ukajue yale ambayo Mungu anahitaji hao wanadamu wayafahamu. Mungu alitufanya sisi kuwa miungu katika sehemu ambazo tunaishi, ili ya kwamba Mungu ajidhihirishe katika hao watu kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafanya, lakini mpaka uelewe nafasi yako ambayo Mungu amekupea hapa ulimwenguni, mpaka uelewe nafasi yako ambayo Mungu amekupea hapa kanisani, mpaka uelewe nafasi yako kama mwanadamu uliyemjua Mungu, nafasi ambayo umepewa unapoishi hapa ulimwenguni. Wakati unapojua hii nafasi na majukumu ambayo uko nayo, hapo ndipo utaanza kusimama kama Musa na kufanya kutekeleza yote ambayo Mungu amekuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio pale tunasoma kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anasema ya kwamba nimekwisha wabarikini, nimewapa mamlaka ya kutawala viumbe vyote vyenye uhai duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu ambaye aweza akatawala kama si mkubwa mahali fulani. Haleluya. Lazima uwe mkubwa ndio uweze kutawala. Hivyo utafanyaje mambo ya kiungu kama Mungu hajakuchagua? Hauwezi ukafanya mambo ya mbinguni kama Mungu hajakuweka mwakilishi, hajakuweka mtu wa kutawala katika hayo mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaanza kutawala, utaanza kufanya mambo ya kiungu wakati pale utaelewa kusudi lako la wewe Mungu kuweka hapa ni nini. Mwanzo 1:27 29. Mwanzo 1:27 hadi 29. Soma hapo.
Mwanzo 1:27 hadi 29.
Yes, tunaangalia utawala.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
mwanaume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke Mungu aliwaumba.
Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki. Ehe.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo vyakula vyenu.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu itakuwa ndivyo vyakula vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na kusudi, na kama kusudi lako la kuumbwa hapa ulimwenguni unalikamilisha ama unalifahamu, ndiyo pale utaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndiyo pale utatembea kulingana na vile Mungu anapenda, kulingana na vile Mungu anahitaji utembee. Ndio hapo Mungu anasema ya kwamba nimewapa Namba moja ya mtu ambaye amebeba Mungu ama amefanyika kuwa Mungu, atakuwa na uhakika na yale ambayo anayazungumza kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa na ujasiri wa yale ambayo anayazungumza kuhusu Mungu. Kama Mungu ana uwezo wa kufanya jambo fulani, yeye akisimama akisema inawezekana kwa sababu nimembeba Yesu, itafanyika kwa sababu huyu mtu hana wasiwasi. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu hatujapokea roho ya uoga, tumepokea roho ya ujasiri, kwa sababu aliye ndani yetu ni mjasiri, ana nguvu, ana uwezo.
Amen.
Kama umefanyika kuwa mwana wa Mungu au umefanyika kuwa Mungu, basi tembea kama Mungu. Yale mambo ambayo Mungu anayofanya tunapaswa kuyatenda, tunapaswa kuyafanya. Mungu anafanya mambo makubwa, anafanya mambo mengi. Kwa hivyo wewe unaweza kutawala kwa sababu uko duniani unamwakilisha Mungu, uko hapa ulimwenguni unachukua nafasi ya Mungu. Mungu akiwa enzini, sisi tuko duniani. Mungu ametupatia nafasi ya kutawala ulimwenguni. Hivyo basi tutawale kama Mungu anavyotawala mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutembee kama vile Mungu anapenda sisi tutembee. Tufanye mambo sawasawa na vile Mungu anatamani tufanye. Kama wanafunzi wa Yesu Kristo waliambiwa, hata jinsi unavyotembea, jinsi unavyotembea, unapoongea, unaongea kama Yesu. Ni kwa sababu walifanyika kuwa wanafunzi wa Yesu, na akasema ya kwamba nyinyi nimewapa amri, enendeni ulimwenguni, zile kazi nilizofanya mimi kazifanyeni na nyie, kwa sababu wao wamembeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umetambua ya kwamba wewe unamwakilisha Mungu, hakuna jambo ambalo utakuwa nalo wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umetambua ya kwamba unatawala, basi katika fikra na mawazo yako yatatawala, utatawala kila kitu ambacho hapa duniani unatamani kuwa nacho, kwa sababu Yesu aliye mbinguni anakutawalisha. Ukimbeba Yesu ama unapombeba Mungu, yale Mungu anayafanya mbinguni, wewe ndio utayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo ambayo Mungu anayafanya, wewe hapa duniani ndio unastahili kuyafanya. Kwa sababu gani? Mungu hawezi akashuka hapa chini akafanya, isipokuwa ni atumie yule mtu ambaye anamfanya kuwa kichwa kwa ajili yake, ili ajidhihirishe kupitia yeye, ndio watu waseme hakika kuna Mungu, ndio watu waseme hakika kuna Mungu. Pale kwenu wewe unatawala, kwa eneo lako wewe unatawala, katika nchi ulio unatawala, kwa sababu umembeba mtawala wa watawala. Lakini lazima ufahamu hili. Mtawala akifika mlangoni, mlango unafunguka kwa sababu yeye anatawala. Mtawala kila mahali akifika, lazima heshima idhihirike kwa sababu mtawala amefika.
Amen.
Lakini heshima haitadhihirika wakati hautajielewa, wakati hautafahamu ya kwamba wewe ni mtawala, na popote utakapofika lazima utawala wako udhihirike, lazima Mungu wako aliye ndani yako akaweze kuonekana, watu wakupigia saluti, si kwamba wanapigia saluti Wakati unatembea na umebeba Yesu na umejielewa vizuri, kila mahali unapita pasipo na pingamizi. Yes, maandiko yanasema kama walinichukia mimi, hata nyinyi watawachukia. Lakini kwa sababu tunaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini kama hawatamshinda Yesu, hata wewe hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwana wa Mungu, kama Mungu alipita na akatimiza ahadi ambazo alikuwa nazo hapa duniani, hata wewe ambaye unatembea kwa Mungu utatimiza na utapenda.
Amen.
Lakini mpaka uelewe ya kwamba kuna Mungu ambaye amekufanya kuwa mtawala. Musa akaambiwa Haruni, utakuwa kama Mungu kwako. Sisi tulioitwa walokole tuna nafasi ya kukoleza maneno kwa watu wakajua kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuna uwezo wa kutenda.